Wanakuaje wanangu? Kama kawaida. Fresh kabisa.
Fresh.
Sasa umesikia wanangu? Hivi hapa mimi natoka guest. Nimekesha naye jana Chautamu mpaka asubuhi. Na hata shilingi 10 sijamwachia yani.
Mwanangu umeshinda, mwanangu hapo umeshinda.
Nimeshinda hapo nyewe, yani Chautamu kanipa utamu.
Mimi namtamani.
Au sio? Yeah. Yaani kanikeshesha yule. Mpaka sasa hivi mwacha guest, sijamwachia shilingi 10 yani.
Lakini timbwi lake si unalijua?
Nalijua vizuri yani. Yani Chautamu kweli.
Wewe Inasi, tulia hapo hapo. Unakimbia unaenda? Hivi ulinichukuliaje mimi?
Chautamu, ongea taratibu, angalia unanijazia watu namna hii.
Watu wewe mbona uliniacha guest utegemea nini?
Mambo tu alikuwa mengi, nisikilize basi, nisikilize basi.
Mambo gani? Umenigaragaza siku nzima, umenitumia unavyotaka, alafu unaniachaje?
Sasa mbona unijazia watu kama hivi eti mpenzi wangu?
Naomba changu, mimi sija kuuza sura hapa. Toa haraka bwana. Unanipa 5,000? Wewe unampelekea mamako ya mboga nini?
Hali ngumu.
Hebu achana na wewe, tulia.
Haya.
Wewe tulia, umesikia?
Cha utamu subiri basi.
Tulia.
Chautamu subiri, subiri basi.
Cha utamu nani? Ndio siku nyingine ukinijua mimi Chautamu utaniheshimu. Wananijua Kilimani nzima Chautamu ni nani? Hebu. Haya, shika. Waambie na wenzio wasinizoezoe tena na ukome. Tuondoke. Na wale wako rudie tena. Ndugu yangu taratibu. Una haraka ya nini? Kuwahi huko vipi?
Muda mali.
Ah, muda mali huko tuga. Sasa hapa.
Chatamu.
Ehe.
10,000 kweli?
Ndugu yangu samahani. Hela ngumu hata wewe mwenyewe umeona shughuli nilipata kule. Kama unaona hiyo ndogo siku sasa nikienda kwenye kazi yangu tunaenda wote. Sijui unanielewa? Uwe kama bodaboda cha Manza au unaonaje?
Hapana, hiyo ngumu kiupande wangu.
Ah, ugumu wake kitu gani? Sasa mambo kugawana bwana.
Nimekaa vibaya. Basi haina shida, mimi nasema inatosha. Sawa.
Haya bwana, baadaye basi tutakucheki au sio? Sasa usiniweke kama jana.
Wapi ndugu yangu?
Ah.
Vipi?
Safi.
Mpya gani?
Hakuna.
Ya, shika hela kwanza.
Sina haja hela yako.
Unaashiria nini?
Sihitaji hela yako.
Sababu za msingi.
Hivi mume wangu, unajisikiaje mimi unaenda kuzurura huko na Chautamu si Chautamu? Kila mtu anamjua hapa kijijini ana tabia mbaya, mara magesti unampeleka sijui wapi baa, yani kila sehemu usiku hapo unaenda kwa sababu ya Chautamu. Chautamu anakupa nini au kitu gani kwa hela gani haswa? Kazi zingine hakuna mume wangu.
Kwa hiyo mimi ndo naiuza mwili au kuna mhusika ambaye anauza mwili? Naona ushahidi gani kama yeye anauza mwili?
Dereva fungua mate niteme kio. Dereva fungua mate niteme kio. Pia kija uwezo wako chapi. Dereva fungua mate niteme kio. Sawa? Sawa?
Abe mjomba.
Njoo kwanza hapa.
Basi mjomba ushaanza hivyo. Mimi nimechoka kama nini mwenzio.
Ah, utatoka kweli humu ndani humu. Unafikiri wewe ushenzi wako unaofanya mimi siutaki bwana. Umeona bwana? Yaani huko mitaani moto anakuzungumzia wewe Chautamu, Chautamu. Una utamu gani wewe?
Kwa hiyo utamu wangu nataka kuona.
Shamba kuna kazi kibao. Sasa hivi kuna kubeba embe sijui nini, mambo mengi. Bodaboda wote wewe tu ndio mbebe Chautamu. Chautamu ana nini?
Hem, jaribu kuwa timamu mke wangu. Ukishakuwa bodaboda au mfano wa jalala alichagui takataka za kutupiwa. Hivi mimi bodaboda nichague abiria wa kubeba? Eh? Yote atakayotokea mbele nabeba. Anayenisaidia kwa fedha ndo ambaye anayenisaidia kwa usafiri wangu. Ningekuwa nimepata bure mbali.
Lakini nafanya kazi ananipa fedha.
Hivi ningekuwa mimi nafanya kazi hizo nakaa na wauni wavuta bangi ni ungejisikiaje? Au kwa vile wewe mwanaume ndio maana unanyanyasa kama hivyo, mimi sitaki.
Shenzi kabisa wewe. Dada kukupa jina hilo wewe Sala wewe. Mbona kwa tabia mbovu kama hizo?
Anza mjomba, umeninywea mimi kwa hiyo leo.
Mimi nimelewa kwa starehe yangu tu.
Kila mtu na starehe yake. Wewe starehe yako kunywa na sisi tuachie starehe zetu wengine.
Ha?
Kwani vipi eh?
Hiyo starehe hiyo.
Ndiyo starehe. Wewe unaonaje kwani hapa?
Wewe litafuta balaa tu. Oh, eh. Huo sasa huo upumbavu Sala anakuambia. Wewe mwanangu, dada kaniachia.
Bwana mimi nimeshachoka sasa hivi nataka nikalale. Wewe piga kelele zako.
Wewe una tatizo gani humu ndani eh? Unakula, unalala, chooni unaenda, video unaangalia humo. Nini tatizo lako wewe?
Bwana, kinachohitajika humu ndani kulike na kupikike. Cha msingi hela hiyo.
Kwani umeona kula, kulala, kuangalia TV shida? Wewe tuna vitu vyetu tunavitaka.
Ah, shauri yako, shauri yako.
Na mimi nimechoka, niache nikalale. Hapa nilipo nimechoka kama nini? Baadaye mtajua mwenyewe.
Ah. Una utamu kweli? Haya bwana. Shauri yako mwenyewe. Shauri yako, nitakufa. Ah.
Mke wangu. Hivi kweli jikoni hakujapikika mpaka saa hizi? Shida nini? Na kama hela nimesha kuachia. Hawategemea mimi nikale wapi?
Nakwambia mwanzo natania au sina utani na wewe, na nilikuwa namaanisha kuwa sipiki.
Sasa cha mno hasa nini ambacho kinasababisha ushindwe kupika? Kama fedha nimeshakuachia na nimeshakuelekeza kabisa kwamba inatakiwa ifanyike nini. Yaani mtu mmoja akasema tugombanishe. Kwani Chautamu si abiria kama abiria wengine? Haumi kazi yangu ni ipi?
Mume wangu Ayubu. Chautamu kama abiria wengine. Ina maana kijijini kote hapa bodaboda ni wewe tu anayekufaa Chautamu. Kabla kufika Chautamu hapa kijijini tulikuwa tunakula nini? Yeye ni Mungu, tuseme labda ukiachana na Chautamu utakuwa upate riziki zingine au utakuwa upate hela tena sisi tukala humu ndani. Mimi sitaki, sipiki, na kama unaona nakuchezea au kama unaona nakutania, kaa na Chautamu wako. Mimi niache niende zetu kwetu nikafanye mambo mengine.
Dadi.
Niambie Chautamu.
Safi vipi?
Fresh.
Ah, nahitaji mazaga kwanza niekea. Niekee ndizi, nyanya, viazi na kitunguu.
Kuna kingine?
Ah, hamna, hivyo hivyo vinatosha. Hela yako. Haya poa, asante.
Ila mimi kwa shida ya namba yako.
Haya.
Yule ni abiria kama abiria wengine. Na isitoshe mke wangu nafahamu mimi nini kazi yangu. Kwani chague abiria wa kubeba? Na abiria waliomweka mdomoni kama ndio umemweka huyo, labda sijui bodaboda wengine wapewi kazi ya kumbeba. Na mimi kwake simfuati yeye, naifuata ni pesa yake.
Kwa hiyo ndo kwa bodaboda wewe ndo mvuto kwa Chautamu.
Sina maana hiyo. Ila tunaelewana kwamba nipeleke huku, nitoe huku, nirudishe huku, anavyotaka yeye ndivyo anavyofuata. Na kulingana na anavyotaka mimi yeye anafuata.
Pesa, sijui riziki, sijui kazi, sio kwa Chautamu. Chautamu yeye sio Mungu. Useme labda usipoenda kuchukua hela kwake au usipoenda kutumia wewe kwa kazi zake, utakuwa upate riziki au utakuwa upate hela. Hivi wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni abiria yenyewe ni Chautamu tu? Eh?
Yaani ndio maana
Mimi sitaki, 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 nimechoshwa na hii tabia.
ukishasema abiria.
Nikienda sokoni mimi naoneshwa vidole. Kwa kiaibu anapita. Sasa hivi kapita pa aibu na Chautamu wake. Anajisikiaje? Sijui nini. Mara kila ninapoenda mimi yani sura yangu sijui naiweka wapi. Kwa nini unanieleleza lakini mume wangu?
So ninakupa namba unaanza kunisumbua.
Ah, hamna.
Eh, ndio hivyo maana mchelewi. Mimi usumbufu sitaki. Haya poa.
Basi nitakutafuta kama saa 2.
Haya poa, kwa heri.
Nikwambie kitu kimoja. Nitalifuata hilo ambalo unalitaka na nitalihakikisha nalikamilisha. Kama kisa tu abiria huyo Chautamu mimi nitaachana naye. Tuangalie mambo mengine yaendelee.
Na nikikuona naye tena?
Yaani nakuahidi kwamba haitojirudia na wala sitofanya. Amini. Kwani na mume mwingine zaidi ya kwangu? Eh?
Naam.
Amin. Basi amini. Naomba andaa na mazingira maana njaa na mimi makishenzi. Poa basi mimi niko ndani.
Poa.
Mambo Chautamu.
Poa, vipi Kambona?
Safi mzima.
Mzima niambie.
Poa, siuza kutoka.
Ah, namshukuru Mungu sijambo, niambie wewe.
Sasa Chautamu. Vipi kuhusu ile jambo nililokuambia?
Mara ngapi nakwambia mimi sitaki kuolewa. Labda nikurahisishie kazi, sikia nikwambie. Mimi kuolewa hapana, sitaki. Wewe mbona kijana mzuri wa handsome sana. Hela yako tupe utamu, mambo ya kuoana kufanyaje tutachujishana tu ndani humo. Mimi bado mtoto mdogo, bado nataka vitu vingi. Nataka kunioa mimi hapana, sitaki kuolewa.
Odi. Karibu. Leo ndio.
Safi. Wewe.
Salama, shikamoo.
Shikamoo mwenyewe mbona kama unanisukumia vipi?
Unataka nikuamkiaje?
Wewe ndio unamharibu wewe. Kwangu Sala wewe. Mtoto atulie. Sala imekuwa kama gereji huko.
Sikia Chautamu. Mimi sio kama wanaume wengine wanaokuchukua hapa na kupeleka mara Nyela, mara Mpanganya, Ng'ambu, Kitoti. Mimi sipo hivyo. Mimi nataka nikuoe, nikuweke ndani, uwe mke wangu.
Naona sasa tunataka tugomba, unataka tugombane. Mbona sikuelewi? Nimekwambia sitaki kuolewa. Sitaki kuolewa wala sitaki. Yaani kwanza hiyo neno kuolewa sitaki. Naona sasa tunataka tugomba, unataka tugombane. Mbona sikuelewi? Nimekwambia sitaki kuolewa. Sitaki kuolewa wala sitaki. Yaani kwanza hiyo neno kuolewa sitaki. Alafu sikia, kama utakuwa una cha kuongea, hebu achana na mimi. Nimekwambia leta hela ukapewa utamu. Imeshindikana basi nipishe.
Ya wanaume.
Mimi nikuta nimefuatana na wanaume namletea Sara au umenikuta nimewabeba mgongoni?
Kwa alikuja kumuuliza hapa na.
Sawa, mimi sikuja na hayo. Nimekuja kumuulizia Sara yupo.
Mimi sijui alipo.
Ndio karimu wenu wa kuongea na wageni eh.
Oh, Sinta.
Niambie.
Mambo shoga yangu.
Safi.
Karibu kwetu.
Safi, naona nimekutana na zee lako ile hatari.
Wewe utamweza huyo. Hapo mwenzako kashatoka hapo kwa masikujua hapo kashalewa pombe yake, hana hata moja kwa alipo. Siku nzima leo kanilelea mimi kanichamba hapo hapo. Sina hata habari naye. Twende ndani shoga yangu.
Piteni, piteni, piteni. Akili hamuna nyinyi.
Kwani tumekusimamia wewe hapa, tuondoke shoga yangu.
Ndio anakunywa pombe ya aina gani wewe?
Pombe gani zaidi ya nini migongo hiyo ndio inamtimba hapo.
Mdomoni
Nanuka kimtumtu.
Migongo hiyo.
Ah, kwendeni.
Kwani kuna mtu ananukia kinyama mnyama? Hebu tuondoke.
Mnanitilia kiza hapa.
gongo hilo.
Gongo hizo zinakukanda. Tuondoke shoga yangu.
Hapo alipo ananuka gongo kama kalala kwenye kibuyu.
Eh. Uzee wake unamwendea vibaya.
Anko habari?
Safi kwema bwana.
Wewe mashikao.
Baba vipi hali?
Ah, salama.
Ndio bwana.
Anko samani.
Naam.
Bwana pale kwako pale kuna yule binti yule.
Huyu Chautamu.
Eh, ndio huyo huyo.
Ehe.
Ni bwana mjomba, kwa kusema ukweli yule binti ni furaha moyo wangu.
Naam.
Yaani namuhitaji, nampenda sana, nataka nimuoe.
Shoga yangu za siku nyingi.
Safi, niambie.
Uko hivi haya. Sasa hivi anazidi kuwa matamu, kusema magumu tutakosea. Shoga yangu, nikupe ubuyu. Tena ubuyu wa moto moto dada.
Niambie.
Yalonikuta ujanja wangu wote dada. Nilichofanyiwa.
Umelivaa bupu?
Ai, bora hata bupu nikajeka majivu likapoa.
Kumbe
Dada, bibi mimi nilipigwa simu nikatoka bana guest. Hivi unaelewa niliachwa guest.
huo ubuyu. Ngoja niusikilize story.
Dada, kaa vizuri, kaa utulie. Kama kusema maji hamna ningekupa unywe ushushie. Dada mimi kwenda kule bwana ule, acha nifirigise. Dada we kanitumia anavyotaka. Kutoka hapo kaenda kaoga kamaliza. Ananiambia maswala yao. Chanua liko wapi? Nikamwambia angalia police reception.
Aida kusuka nywele au?
Achana tena nywele zake. Dada kwani karudi? Hivi kwanza mtu mwenyewe unamjua alionifanyia hivyo?
Nani?
Kinasi.
Basi karibu nyumbani. Naam. Karibu nyumbani, fanya utaratibu. Anzia kuleta, mtafute kwanza mchenga, lete barua, kisha uchukue mke. Hamna tatizo.
Hilo mjomba usijali, nitafanya hivyo.
Ah. Naam.
Nitakuja, nitaleta barua. Yaani kwa hilo mjomba usijali, usiwe na hofu.
Ah, sawa. Basi karibu sana nyumbani.
Haya, asante sana.
Haya bwana, asante.
Mkaka yule.
Dada nikasema si changu asinichanganye.
Kumbe hatoshi yule mkaka.
Ai, mimi nikampigia bodaboda wangu pale pale. Dada nilimfuata mpaka gengeni. Kule kule sokoni. Baba huo moto nilouanzisha.
Kama nakuona.
Fanya kama unaniona. Yaani fanya kama unaniona. Nafika pale ndio kimya kabla wewe. Tulia.
Kwani usimwanzishie?
Yeah. Oh, naomba hela yangu hiyo. Anajisearch dada anatoa 5,000. 5,000 unanipa mimi 5,000?
Kama kampelekea mamake ya mboga.
Eh. Nikasema sio kweli nitakukomesha. Na sachi dada nafungua 30,000. Si nikaichukua. Ananiambiaje? Asa unachukua yote. Nipe hiyo 5,000.
Aitaka change. Kanasa.
Anasa shoga yangu. Nani yenyewe?
Danga jipya.
Wale wagengeni huyu.
Yule mkaka wa gengeni.
Ndio huyo huyo shoga yangu anataka kuingia mkenge.
Watu wazuri wanawafirigisa hatari.
Dada, yani nataka kile kigenge kile. Kitabaki na kitunguu hichi kama unavyoona hapa. Ngoja nipokee. Halo. Mambo. Poa vipi? Sanga. Haya poa, mimi nakusikiliza wewe tu ila ujiandae ndugu yangu. Ule ushibe sitaki mbambamba. Hapo sasa kwenye maokoto mimi ndo ninakupaelewa. Hapo kwenye maokoto sitaki masiara. Wewe unamjua Chautamu mwana mbambamba. Waulize wenzio watu wanaonijua.
Sina shombovu. Ndugu yangu. Hela tu muhimu. Ai, changu mkononi mguu ukutani. Unanielewa sijui? Aya, poa bwana, tutaongea baadaye hapa naandaa mankuli. Aya, kwa heri. Oh, hii shughuli imekuja na utamu wake.
Anga jipya
Bwana we, yaani nakwambia hii shughuli mbona itakuwa tamu kama mwenye utamu wake hapa. Yaani nataka sitaki kusema. Yaani nataka nijichotue dada nidabukwe.
Huyo unampakatisha kila kitu, si akujua.
Yaani huyu kitabaki kitunguu, unajua kitunguu kama hichi dada kitakachobaki. Na tena
Na hichi unamuonea huruma. Kwani usitoe msingi yenyewe wote paka faida unakula kitunguu kisibaki hata vumbi la kitunguu visiwepo.
Tutaona hapo Maana ninavyotaka kumfanyia shoga yangu, ungekuwa unijui kweli lakini unanijua vizuri.
Afagie kabisa.
Mwanangu, Mimi nikuachie ofisi kidogo hapa.
Niambie mwanangu.
Maana leo nilikuwa na show ya Chautamu.
Kuna shona Chautamu?
Yeah.
Sasa mwanangu Chautamu namjua vizuri, alinijazia watu hapa kibao, watu shazi.
Wewe tatizo lako ulikuwa hujajipanga, ila mimi nimejipanga na mzigo wa kutosha.
Hata kama Chautamu yule hakuna sehemu jua. Chautamu alinijazia watu hapa.
Sio kwa kupendeza huko.
Niambie shoga yangu. Ah, we acha tu maana sio kwa kudabukwa huko. Yaani leo nina kichwa na show ya maana, sitaki kuilembea.
Naona leo anaenda kuliwa mtu leo.
Yaani nataka nimle hakikisha nabakisha mifupa tu. Sina, yani sina shombovu. Kwenye sekta hiyo, naanzaje kuwa na shombovu kwani? Yaani nimpigie usoswadu wangu kwanza.
Na dereva wako alivyokuwa wa mchongo huyo.
Hana shida.
Dakika 0 tukafika.
Mume wangu. Ayubu.
Eh, nini tena mke wangu?
Kumekucha tena huyu.
Nani mama anapiga?
Chautamu wako anapiga.
Eh.
Niambie Ayubu.
Wapi hiyo?
Njoo nyumbani faster unifuate. Mimi nataka nikamkate mtu leo.
Hapo anakuja, subiri.
Poa basi usiniweke, fanya haraka bwana, njoo haraka. Show ya kibabe hela ipo.
Ah. Eh, mke wangu simu. Shika mwanangu nakuja huko. Niandalie nguo hapo.
Chautamu huyo.
Niandalie nguo kwanza hapo mke wangu nakuja huko.
Ah.
Chukue 10,000 yangu.
Yule jao yule.
Wewe umeenda kimapepe.
Basi sawa, mizali umejipanga haina tatizo. Ila kwa naye makini Chautamu.
Sawa, mwana genge.
Aliona vizuri.
Genge. Wanawake hapa si kukopa kopa, hamna kukopesha.
Mwanangu mimi naelewa. Kwanza gengenesha filisika, ile hamna kitu, angalia vitu vyote vya bure.
Sawa ndio. Kwa sababu mimi nakujua. Wewe poi wewe.
Ah mwanangu, mimi haina tabu, haina tabu yani mwanangu, maisha hiyo.
Unakuwa makini hapa. Makazo makazo.
Nachompendea huyu hicho tu. Yaani hana mbambamba. Kanyooka kama rula. Katafute hela.
Muogope mkewe asikugeukie.
Ah, mke wake ana wivu tena, mimi hata sijali. Utajijua mwenyewe kwani alitumwa miaka ya bodaboda. Mimi nina shida zangu sasa hizi hapa nipate hela. Shughuli hiyo inakuja shoga yangu. Tunafanyaje? La, shughuli mama ushughulike kienda pale. Kama sio wewe ushapiga sijui yani. Ngoja aje shoga yangu hapo nikupe lift nikuache pale mbele. Maana hatari.
Yaani Chautamu leo langu nahitaji mapema wala sitaki makuzi kabisa.
Yaani hata usijali. Yaani leo hela yako nakupa mapema tu kwa sababu mtu mwenyewe naitoka naye sio poa. Yaani na ninakupa na ninakuongezea.
Usiniambie. Yaani hapo yaani ndio maana kama vile nalipo kwa NSSF wewe.
Hai, wewe unanijua mimi mwenyewe sina baya.
Maana ukinipigia tu simu nimefika kulingana na malipo yako na naelewa.
Ah, usijali ndugu yangu, niamini mimi.
Basi haina shida, acha tufike.
Haya poa. Wapo hapo. Baadaye basi.
Kwa
Haya poa, nitakupigia.
Karibu sana.
Asante.
Karibu hapa ndo nyumbani.
Ah, asante nimepaona. Ah, si unajua ndugu yangu mambo yenyewe mjini hapa tukichelewa kila kitu kinaenda shida shida. Ni makoto yangu hapa.
Haya hapo. Kama tusema nini tufanye haraka haraka, sio tufanye genge ngoni mwacha mtu.
Haya poa.
Hapo leo nimeenjoy.
Eti.
Haya. Utamu cha utamu kweli.
Yaani usijali. Yaani hizo hayo ndo mambo yangu. Mimi sina baya, sina mbambamba.
Ah, cha utamu cha utamu kweli.
Hela yako tu ndugu yangu.
Ah.
Maana mambo yenyewe sasa hivi hapa. Ehe. Aya. Kwa hapo fresh leo. Mwepesi kabisa.
Asema sisi enjoy wala nini?
Sasa unataka ufanyaje ndugu yangu?
Mimi nataka paka chai.
Ai, mpaka chai kwa hela yako hiyo.
Ah.
Ah, kwanza nipe maokoto yangu mimi niondoke. Mambo yenyewe sio mengi hapa sasa hivi.
Sasa
Imetimia kama tu.
Ah, wewe angalia kama imezidi nipe.
Hapo sawa. Sasa sikia. Wewe muda wote ukinitaka, ukinihitaji tunipigie. Kwa mambo haya, mimi ndo napenda wanaume kama nyinyi, yani hamna mbambamba mmenyooka.
Ah, basi ndo mali.
Na hapa ndo naenda kukata na iko kijola kabisa, sina habari.
Ah.
Ya nimpigie boda boda yangu mimi.
Mume wangu hapa kuondoka huko. Yaani mimi sasa hivi nataka kuondoka.
Mbona mke wangu unakuwa na vurugu eh?
Uondoke na vurugu ya nini? Yaani umetoka sasa hivi, si umetoka sasa hivi akapiga simu nifuate, umemfuata.
Mimi si nimekwambia sawa, naenda kumrudisha nilikompeleka.
Umemrudisha. We, unamrudisha na kumpeleka wapi? Hakuna.
Ya, naenda kumrudisha.
Hakuna kumrudisha.
Mko muelewa basi.
Ah, sitaki. Niache.
Hii mbona unapenda kujaza watu hapa nje na kuaje?
Wewe mwenyewe ndio unataka zidharau.
Eh?
Tungeelewana usingeenda ili yaani tusingepata faida wewe.
Kwani nachogombania hapa sasa kitu gani? Twende wote basi.
Kwenda kwa huyo na mwanamke wako.
Twende wote.
Siendi.
Ili niachie.
Chukua chini. Niache bwana yangu nini lakini mbona? Hakuna kuondoka nakwambia mimi leo hapo utaniua tu mimi hapa leo.
Uje niachie.
Mume wangu mimi nishachoka na tabia zako, nini nifanya kusudi hapa uondoki?
Mbona hizo kwani umeamka? Kwa hiyo umeamka na mimi eh? Sasa umeamka na mimi au?
Ndio nimeamka na wewe. Kwa sababu gani unanifanyia dharau?
Mkoa muelewa basi.
Kila kikaa kima unanizidi kunipata kichwani kwa sababu gani? Kama vipi si uniache tu niondoke zangu nyumbani. Hapa uondoke.
Sawa, narudi.
Auondoke hapo kutaka mimi niue. Kama unafuata huyo nani uchota mwako kama mimi unaona hapa sio mtu niue.
Niachie.
Chukua chini. Niache bwana yangu nini lakini mbona? Hakuna kuondoka nakwambia mimi leo hapo utaniua tu mimi hapa leo.
Uje niachie.
Mume wangu mimi nishachoka na tabia zako, nini nifanya kusudi hapa uondoki?
Mbona hizo kwani umeamka? Kwa hiyo umeamka na mimi eh? Sasa umeamka na mimi au?
Ndio nimeamka na wewe. Kwa sababu gani unanifanyia dharau?
Mkoa muelewa basi.
Kila kikaa kima unanizidi kunipata kichwani kwa sababu gani? Kama vipi si uniache tu niondoke zangu nyumbani. Hapa uondoke.
Sawa, narudi.
Auondoke hapo kutaka mimi niue. Kama unafuata huyo nani uchota mwako kama mimi unaona hapa sio mtu niue.
Uko serious?
Nipo serious niue.
Sawa.
Ayubu jamani, Ayubu ni kweli jamani mimi Ayubu.
Sawa.
Haya poa, mimi naenda basi kama nilivyokuambia.
Ah, basi poa.
Ukinihitaji usiwaze.
Basi haina tabu. Hiyo haina tabu.
Na mama.
Niambie.
Fresh kama kama.
Safi, nimechoka miguu yote inauma.
Basi kwa hiyo nigeuze.
Anko bwana, nilikuwa naomba ujitahidi kumrekebisha huyu Chautamu. Kwa sababu mimi nampenda sana mjomba. Nataka nimuoe. Jaribu kuongea naye. Labda anaweza akakuelewa.
Sikiliza Kambona. Unajua bwana, hapa Kilimani hapa kuna ushawishi. Sasa kutokana na ule ushawishi, hata ile barua yako utakuleta, basi sitaki tena ile barua mimi.
Kwa nini anko unasema hivyo?
Kanishinda. Mimi mwenyewe kanishinda, wewe atakuweza.
Mjomba, kipenda roho mjomba, mimi yule ndio chaguo langu na nimempenda, niko tayari. Kwa hiyo jaribu kuongea naye mjomba, kwa mara nyingine anaweza akakuelewa.
Tafuta mke Kambona, tafuta mke atakapokusaidia, sio yule. Lakini sikio la kufa alisikii dawa. Yule pale yule anarudi. Na yule bodaboda wake huyo hapo. Kashatoka kudanga yule.
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Kambona mama. Hivi unajua nimesahau kabisa ndugu yangu. Yes. Majukumu mengine haya.
Au naisha nilipa kwa mwezi.
Wewe acha tu. Haya poa basi baadaye nitakupigia simu.
Haina shida, ni cheki muda wote nipo hewani.
Haya poa.
Uone sikia kumchukua Chautamu kumpeleka kwa wanaume. Wanawake wengine Kilimani hapa hamna, lazima uje kumchukua Chautamu umpeleke kwa bwana zake au?
Haijalishi kama hujanipigia simu. Na kwa nini unamaanisha tukulupo kwa bwana zake? Hata kama bwana zake wanakuhusu nini? Au miongoni mwa bwana wake wewe upo?
Mimi yule nampenda sana, nataka nimuoe, ndio maana nikakwambia hivyo.
Shida sio kupenda.
Wewe dogo, wewe boda boda dogo, subiri kwanza, subiri, subiri. Wewe kuwa na akili bwana. Unanisumbua kila siku mioni, usiku, mchana unanisumbua kwa nini?
Sasa mtu ananiita na hapa na nyumbani kwake niko na yaani nasema barabarani.
Hivi Ayubu, ina maana Kilimani yote wanawake yote hujaona mpaka uje kumchukua Chautamu. Kuna Nyela, Mpanganya, Ng'ambu, Kilombero.
Na mimi labda nikwambie jambo moja ndugu yangu. Kama una jambo lolote au kama una lolote la muhimu, jitahidi kupambana naye mwenyewe, usipambane na mimi.
Wewe bwana ondoka bwana, ondoka.
Mimi ni abiria tu. Kama kutakuwa kuna lolote naweza kanijulisha. Hili swala lako sio kimepanda sio kimeshuka, mimi nakuhata sikuelewi. Kama kuna mengine ya kufanya fanya.
Umesikia wewe? Wewe boda boda ondoka, usipige kelele.
Mimi nakwenda bwana, acha unaribia siku bwana.
Acha ujinga bwana.
Yaani chagulia bilioni, chagulia bilioni lolote tembea.
Za saa hizi. Kwema. Ya moto moto imiogo.
Ya moto moto.
Haya.
Inaiva vizuri kweli.
Chagua. Chukua mitano hapo, tufungie mitano. Chagua shoga yangu. Wewe chagua, weka yote humo humo kwa pamoja bwana. Na huu mzuri.
Lakini kubeba unabeba wewe.
Eh.
Kitu gani kwani?
Kitu gani vipi? Au nioni au? Nimekuja hapa kwa sababu hii moja. Cha kwanza, nataka nisione simu yako kwenye simu ya mume wangu. Yaani inamaanisha sitaki umpigie. Cha pili, sitaki kuona makali yako kwenye bodaboda mume wangu.
Hivi wewe una akili kichwani wewe?
Na akili timamu. Bodaboda
Hivi bila mimi, wewe usinipandishie kibesi wewe, hebu niache. Bila mimi nyinyi mngekula.
Niache.
Bila mimi mume wako namtuma na kwa sababu ya hela yangu.
Kwani ugomvi wa nini jamani? Huyo mume huyu sio bwana wake.
Eti bila mimi mume wako ningekula wewe Mungu. Wewe mtu wa riski.
Ndio mimi sasa.
Wewe
Ananipeleka kila ninapotaka na kupitia hela yangu, kwani vipi?
sasa ndo nimesema hivi, sitaki nije kuona kwenye bodaboda ya mume wangu.
Mnachogombea kitu gani rafiki yangu wewe? Sio vizuri.
Kazi zimejaa nyingi hapa kijijini. Sijui umenielewa.
Ndio mwambie sasa yeye abadilishe kazi.
Tafuta bodaboda mwingine.
Mwambie yeye abadilishe kazi.
Simwambie, nakwambia acha unabe. Muangalie sio ameparama kama mzee wa kijiji.
Niache hivyo hivyo hata kama nimekomaa nimefanyaje, lakini mume wako ndo anakula.
Ndio
Wewe hebu niache wewe. Unanijua?
Nakujua vizuri maana nimekufuata.
Wewe nitakuumiza. Umesikia?
Cha utamu.
Wewe niache hivyo unanielewa?
Niacheni.
Niache.
Wewe acha kwani Chautamu. Nini ulichokifanya?
Mwache. Ndio alichokistahili.
Mke wangu. Shamila. Shamila. Hebu nyanyuka kwanza. Nyanyuka kwanza.
Niache, niache, niache.
Nyanyuka kwanza. Shida nini sasa?
Ay, mume wangu.
Hiki ndio kilichokuleta sokoni kweli? Kutoka nyumbani unaaga unakuja sokoni kuja kufuata vitafunio. Kilichokuleta mpaka huku kitu gani?
Mtoto wangu ataniua. Mimi nakwambia kila siku achane naye. Wewe hutaki tu, mimi nakwambia sio mzuri mzuri. Mimi naona kalipaswa sasa.
Sasa Shamila, imekuwaje mje kuanzia na ugomvi sokoni?
Mimi nakufa mimi.
Kwani unasuluhisha ongea nyumbani ameshaisha au? Shamila.
Niache na mimi nikaona nakwambia kuja nyumbani nataka talaka.
Shamila, usifikie huko, naomba tafadhali. Nenda nyumbani, mimi nakuja. Sawa? Shamila. Shamila.
Yaani wewe tatizo lako hasira nyingi.
Kwa ulitaka mimi nifanyeje? Ulitaka labda mimi nifanyeje? Watu tulikuwa wote sokoni na uliona kilichotokea. Mimi sikumfanya chochote zaidi. Yeye alinitukana, akanisukuma, ningefanyeje?
Basi sawa. Hata kama unakuwa wewe unaweza ukalizika. Mume wako muda wote yupo na wewe. Nani atakayelizika?
Sasa mimi bwana yake natembea naye.
Hata kama utembei naye, si muda wote mpo wote.
Yule ni boda boda wangu, ananipataga tu, ananibeba na hela yake namlipa inaisha. Yeye hajanivamia mimi anitukane nili iweje? Mimi kuvumilia siwezi.
Sasa yeye anajuaje kama wewe hamfanyi chochote na aliyakuwa muda wote mpo wote?
Siwezi hata kidogo kuvumilia.
Wewe unavyofikiri hata kama kwa mtu mwingine yule mimi mwenyewe siwezi kuamini kama kweli wewe mtu hauko naye.
Kwa hiyo wewe unamuunga mkono yule?
Sio kama namuunga mkono ndugu yangu. Yaani wewe
Hamna, huo sio huo shoga gani? Wewe mwenyewe tumeenda sokoni na umeona kilichotokea. Sasa hizi unanigeuka mimi unamuunga mkono yule kwa sababu gani?
simuungi mkono, ila sasa mimi sipendi kupigana na watu. Yule kijana mwenzio.
Bwana, kilichotokea kimeshatokea. Hapa tunasubiri sijui itakuwaje, sijui kafa, sijui. Atajijua mwenyewe.
Aya, mume wake huyo.
Na aje. Haje lakini haje kiustaarabu. Sitaki masiala kabisa.
Chautamu. Chautamu.
Unasemaje?
Kwamba kuniona kama mtoto mdogo. Sijawahi kuvunjia heshima na sijawahi kukudharau. Tumeelewana sijui. Hivi yaani umediriki kumpiga mke wangu sokoni?
Ayubu, taratibu. Taratibu Ayubu. Mimi sijafanya chochote kwa mke wako. Mke wako ndo kayaanza. Kwa hiyo tegemea mimi nifanyeje?
Hivi alianza tangu lini maneno akatoa makovu? Hivi kovu lilomtia mke wangu usoni na hilo swala la kusema yeye kipi ambacho kilichokuwa kizito kwa.
Unataka mimi nifanyeje?
Kwa hiyo unaona ulifanya sawa eh?
Unataka mimi nifanyeje?
Ayubu, kuwa mpole. Mke wako ndo aliyemwanza wewe ukorofi. Yeye angefanyaje?
Imani maneno ndio sababu ya yote. Huyu kaongea na yeye kaongea na sababu ya kuvaana. Awe natakiwa awe na uvumilivu na awe na stamina kama ilivyokuwa.
Unajua alichokiongea nini? Wewe umeamua kwa swala la mteja huyu kakataa, sio mteja wako.
Mke wako sasa kalitoa Subiri nikwambie tena. Sikiza nikwambie Ayubu. Nisikize kwa makini. Unajua fika kabisa mimi na wewe tunaheshimiana kiasi gani.
Na hiko ndio kilichosababisha mimi nikaja nikawa mpole. Laiti ningekuwa sikuheshimu sasa nishakuvagaa na imani unishindi kwa chochote unavyojiona.
Ayubu, naomba nisamehe. Nisamehe, nisamehe sana mimi, lakini mimi sio sosi ya yote haya. Mke wako ndo kaanzisha yote haya. Hawezi akanitukana mimi sokoni. Watu wote wanajua Chautamu ni nani.
Kwa hiyo maarufu wako ndio unasababisha mke wangu mimi, si ndio?
Nisamehe, najua nimekosea.
Sawa, mimi nimelisikia, ila kama litajirudia ama zako ama zangu, mimi nakwenda.
Naomba unisamehe.
Na upunguze hasira. Leo angalia unagombana na mtu usiyemtarajia.
Si ulitaka nifanyeje? Ulitaka nifanyeje? Nikae tu na nimwangalie yule msichana akinisukuma akinitukana bila sababu za msingi. Kwani mimi ni chizi nikurupuke? Siwezi kukubali na hili. Kama yeye leo imetokea vile, basi siku nyingine mimi nitamuua kabisa. Siwezi kukuvumilia.
Hilo tena lingine la kwako, mimi sipo pamoja na wewe na sitakugombolezea tena.
Umeshanikataa toka mwanzo. Kwa hiyo fresh, na kama vipi na urafiki wenyewe uishe. Sioni faida yake kwanza.
Sio mbaya.
Mke wangu, kulikoni? Eh? Mke wangu.
Kilikuwa nini? Wewe si ndio ulikuwa unataka nifikie kwenye hali kama hii? Sasa basi, naomba iwefike mwisho. Mimi naondoka zangu nyumbani.
Sawa, mimi ngoja nisikilize, ngoja kwanza subiri. Mke wangu.
Niache, niache, niondoke.
Mke wangu, subiri kwanza, ngoja. Hem, tafadhali. Hem, nisikilize kwanza. Rudi kwanza ndani. Sikiliza kwanza basi.
Niache! Nisikilize nini? Wewe mwanaume. Mwanaume unajua kumtunza mke wako. Nimeishi naye miaka mingapi? Haya ndo malipo. Aibu mume wangu.
Mke wangu, tatizo
Wewe mwanaume. Mwanaume unajua kumtunza mke wako. Nimeishi naye miaka mingapi? Haya ndo malipo. Aibu mume wangu.
mke wangu, tatizo hem, naomba tuongee, tutamaliza.
Basi mimi naondoka zangu.
Mimi naomba nikupe ahadi ya mwisho mke wangu. Naomba nisikilize kwanza.
Niache, sitaki.
Mke wangu.
Niache!
Hem, jaribu kuwa mpole. Mke wangu.
Niache niondoke kwa wazazi wangu. Kwani mbali hapo naondoka zangu Ngorongoro. Nikajua maisha gani nafuata mimi.
Shamira mke wangu. Hem, naomba nisikilize kwanza basi.
Niache, niache, niache.
Naomba nisikilize. Hem, naomba nisikilize. Rudi ndani mke wangu. Shamira.
Niache.
Hem, rudi ndani.
Baki na Chautamu wangu, niache, nimesema niache.
Shamira. Shida nini? Shamira. Shamira. Shamira.
Kwa Kinasi, unaje kama tungeenda kulima kwa ule mzee yule pale Mkonga ufuta?
Jambo zuri na jambo hilo sio baya, kwa sababu huu ndo msimu wenyewe wa kilimo, na endapo utapolima mapema, utapochoma moto mabiwi, inakuwa vizuri, hata inapoisha mvua unakuwa unapanda kwa wakati.
Sawa sawa. Na kweli huu ni msimu wa ufuta nini tena mvua.
Ndio. Ni kweli sema hajaanza, lakini mvua zipo karibuni sasa hivi, muda sio mrefu zitanyesha, sababu miezi ishasogea ujue.
Sababu unajua si unaona wakati wenyewe huu.
Ni kweli wakati ushasogea, ila tuachana nalo hilo. Mwanangu bwana, nimepata habari kwamba unataka umpelekee barua Chautamu. Hivi Chautamu kakupa nini hasa mpaka unataka ukamuoe? Kwa sababu yule mwanamke hakuna sehemu acha hapa Kilimani, vijana, wazee, Alafu usichokijua sasa. Maana Chautamu hata mimi nishatembea naye, hata Kaju katembea naye.
Eh.
Kasolo mwanetu tu na yupo nguvuni naye atapata kama akiwa na mavumba.
Kwani usiende kwa mzee Kinyaka pale? Ana binti yake kama za shule mwaka huu.
Kweli kweli kabisa.
Na binti yake hadi mimi namjua.
Kwa hiyo ndio jambo lenyewe mtaka mniambie mimi.
Ah.
Au?
Ndio jambo lenyewe unaambiwa yule mwanamke jao, yani mwanamke hafai, yani hafai kabisa, yani hafai hata kidogo, kwa sababu mwanamke yule anagawa sana, yani mchawi hela.
Wewe kwa sana uko na wewe, mpaka unamfuata yule, wewe umelogwa.
Kwa hiyo ndio mada yenu mlokuja nayo hapa au mada gani?
Sasa tunaongea pumba sasa.
Huo pumba mnaongea.
Kivipi?
Chautamu maana mimi nampenda zaidi kuliko nyinyi mnavyoshinda mnavyofikiria. Yaani hata kama kapita nani, yule mimi nampenda. Yeye marafiki tu, hata kama dunia mzima yote kaimaliza. Yaani mimi ndo nampenda na nitamuoa.
Au umemnogea baada ya kusikia utamu tena utamu umezidi ndio kaona hapa ni wewe. Yule sio mwanamke wa kuoa, hata mimi sikushauri hata kidogo.
Babu lile jina tu.
Oa.
Lile jina tu.
Sikilizeni jamani.
Au unapiga miguu yote?
Sikilizeni, sikilizeni kwambieni kitu kimoja. Hichi kijiwe mimi nitakiharibu ujue.
Asa haribiwa kwa sababu kuambia ukweli au?
Nitakiharibu sasa hivi ujue, nitaharibika ujue hapo. Nitakuharibuni yani sasa hivi kitaharibika hichi kijiwe hichi. Tutavurugana hapa.
Asa mwanetu,
Kama Chautamu maana namtaka mimi sio nyie, sawa?
Eh?
Yaani hapa kutaharibika kijiwe hichi. Kitaharibika sasa hivi ujue.
Karibu kwa vipi nyewe?
asa mwanangu haribu kijiwe kwa sababu ya Chautamu. Wewe Chautamu au umepiga bismillah mwenzetu?
Unaona?
Maana tukuelewe eti Chautamu.
Unaona unamuelewa yule?
Mimi simuelewi, ndio maana naona mambo yake mageni huyu. Mambo yake naona mageni.
Wewe Chautamu kila mtu kamaliza hapa kijijini, hata wewe mwenyewe umepita, mimi kasoro mwanetu tu yani.
Yaani baba kasoro huyo. Au utakuwa anapiga miguu yote.
Yule unajua kuna kitu kimoja.
Inawezekana.
Yule itakuwa yule kaanza na bismillah yule. Na ndio maana kanogea sana Chautamu, kapagawa na Chautamu.
Inawezekana mimi nimepita lakini sijamuelewa. Inawezekana yeye tu siku moja naje tembea naye sasa. Vipi mpango wetu?
Mpango wetu ule kama kawaida. Na Taivan Dingiteni yupo njiani anakuja.
Anakuja hapa.
Kwa nini asije sasa? Yaani anaitia hapa, anaitia. Leo bosi wangu anakuja. Yaani hata soda leo nitakunywa leo.
Ah, wewe unasema tuche tutakaa vizuri.
Yaani lazima soda nitakunywa. Yaani bosi leo anaingia. Yaani lazima aingie.
Kama hivyo kweli bwana. Bora hata hiyo sio lenyewe hili.
Huko unanipeleka wapi sasa ndugu yangu?
Sasa hivi tupo huku sehemu mpya. Huko kwa zamani, sasa hivi hatupo huko.
Mwanangu, mimi nilizoea unanipeleka huko kwenye mabanda banda kule.
Huko tushahama ndugu yangu, sasa hivi tupo kwenye baa mpya huko kwa Masamba.
Ah bwana.
Vipi kaka, habari za mjini, habari za majukumu, habari za kazi?
Huko bwana Mungu anajali hao.
Ndio.
Unajua sisi bwana kule mkoani tunafanya kazi, tunafanya kazi kwa ugumu sana.
Ndio.
Sasa ikitokea siku moja moja, ndio maana kama hivi nikipata mizunguko ya kuja huku na kupitia hapa ili mradi tu enjoy. Unajua haya maisha haya ni magumu sana.
Ni kweli kaka. Maana hata sisi wenyewe kunapitia changamoto, lakini kama hivi unavyokuja kaka, nakuwa nafurahi sana na enjoy. Najua kangu unanijali sana ukija.
Yaani usiwe na taabu kwa sababu mimi leo nipo na inawezekana na kesho nikawepo hapa, ila by kesho kutwa inawezekana nikaelekea ambapo ninapoenda kwa sababu kuna mradi huku nimegawa nasimamia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya kazi kule. Sasa natakiwa nikawaangalie na nikawape mafao yao. Alafu wewe umesema nani Masamba? Naona
Kwa Masamba huku bwana.
mji unakuwa sasa hivi.
Yaani unakuwa sana. Yaani hata Kilimani yetu inakuwa ipo imara sasa.
Ile bisikali gani hiyo ndugu yangu?
Hapa hapa Kilimani.
Kilimani anapatikana watu kama wale.
Yule Chautamu. Yaani Kilimani nzima hii hakuna sehemu jua Chautamu. Yaani ukisikia Chautamu ndo yule.
Ah, sasa ndugu yangu, unajua mimi leo nipo hapa.
Ndio.
Sasa sijui tunafanyaje maana yule unajua
Yaani umesikia kaka? Mizali umekuja akaribiki kitu. Yaani yule unampata yani.
yaani hapo mimi ndo napopendaga nikionana na wewe. Unajua wewe rafiki yangu umejanjaruka sababu kuna watoto wengine kwa sababu wanakashamba wajinga wajinga. Umejanjaruka vitu vile ndo nataka tuwe na vizizi. Hela tunazo tunatumia nini sasa?
Basi wewe niachie mimi. Yaani kila kitu mimi nitamaliza na mambo ataenda.
Na vitu kama vile hata kama anataka ng'ombe tunamchinjia tu kwa sababu hivi vitu si vya kawaida watu.
Mimi nakubali.
Tamu.
Unasemaje?
Mambo.
Poa, niambie.
Poa mzima.
Mzima.
Tangu muda nilikuwa nakufuatilia mpaka kuja kukua hapa.
Kinasi, nakujua vizuri wewe. Vipi una yale yale au mengine?
Achana nao hizo habari zangu mimi. Hata kama unanijua mimi, hawa shapita.
Ehe, haya, sema basi.
Mimi kuna rafiki yangu kalewa mzigo, alafu sasa mtu wa serikali ana hela. Yaani ana hela hatari yani.
Sinta. Sinta.
Bye. Karibu.
Haya, asante.
Vipi hali?
Safi mzima. Na mazungumzo naye.
Karibu.
Haya, asante.
Niambie vipi nyumbani?
Freshi. Sasa Sinta, mimi nilikuwa na ombi moja kutoka kwako. Hem, jaribu kuongea naye Chautamu kidogo, aache yale mambo yake.
Nijaribu kuongea naye na maana nataka kumpa kazi au achane na mambo hayo kama kivipi? Sababu yeye ndo kazi yake ile, ndio inamuingizia kipato. Wewe unapofikiri akishaachana na kazi ile au akiachana na mambo yale, unaweza ukamtafutia maisha yule.
Kinasi bwana. Wewe mwenyewe unajijua ulivyo mgaigai. Tena sasa hizi unataka kunitafutia mtu mgaigai kama wewe.
Kuhusu pesa, yani ana pesa hatari. Alafu ni mtu wa serikali yani, hana shida ndogo ndogo, hata ukitaka 800,000 anakupa.
Na sasa sikia, kama hela mzigo upo. Na yeye kama ulivyosema anataka yale mambo yetu 100,000. Si laki, bei yake unaijua lakini.
Nilipokuambia hivyo nina maana. Nataka nimuoe, ndio maana nakwambia kaa naye chini uongee naye.
Unataka kuoa?
Eh.
Una shida ya mwanamke wa kuoa. Yaani wewe umetafuta Kilimani mzima, umeona mwanamke Chautamu. Mtu mwenye jina lake tulinajionesha ni mtu wa aina gani?
Sinta, kama nilivyokuambia, kaa naye chini, ongea naye. Anaweza akakuelewa kwa sababu ni rafiki yake wa muda mrefu, toka nitoke, toka utoto. Anaweza akakuelewa.
Kuhusu 100,000 sio tatizo. Yaani ukitaka hata 300,000, 400,000, hata milioni, huyo jamani ana hela. Yaani kwenye mambo ya serikali, yani pesa hizi za kutumia tu. Wewe ukosi.
Basi sawa, sikia. Kama uhakika wewe namba yangu unayo, utanipigia simu, mimi nitatoka nyumbani. Ila hakikisha rafiki yako asiwe mbabaifu kama wewe, sitaki ujinga.
Sio mgaigai bwana, mimi namwamini. Yaani mimi namwamini kuhusu habari zangu mimi si nini, zile zishapita hizo.
Aya sawa, basi utanipigia. Ngoja nifike nyumbani kwanza.
Basi poa.
Haya poa, baadaye.
Ah, Chautamu wewe.
Niambie.
Naona mambo sio mabaya.
Sina baya.
Mimi kuongea naye? Huyo mjomba wake kaongea naye sio mara moja sio mara mbili kashindwa. Ndio niongee naye mimi? Unataka tugombane tena jamani? Mimi siwezi. Kama ukitaka ongea naye wewe mwenyewe. Sipo tayari mimi kugombana na rafiki yangu kwa sababu ya masuala haya.
Sinta, jaribu kuongea naye atakuelewa.
Sawa, nitajaribu. Kwa vile umelihitaji, nitajaribu.
Haya. Haya poa, baadaye.
Karibu.
Asante, mambo.
Safi, mambo vipi?
Fresh mzima.
Ah, fresh. Karibu.
Haya.
Vipi?
Ah, fresh mambo mengine.
Safi, joto nizingua nini?
Ah, nizingue vipi? Kwa nini naisikia nimechelewa?
Kweli?
Eh.
Na joto la umu.
Yaani ningejua toka mwanzo. Si ningemwambia yani akachukua gesti hata kule Rugwe.
Halo.
Gesti yenyewe imepoa hata ieleweki.
Nani? Hilo kweli, lakini sasa kwa sababu mwenyewe na haraka haraka zangu nikaona hapa nilipopata chumba ndo kunatosha hapa, kwa sababu na haraka, maana kuna mzigo ambao nataka nipeleke kwenye miradi, kuna mradi mmoja na nimekabidhiwa hapo.
Haraka gani bwana?
Kwa hiyo na pesa za watu za kulipa lipa mishahara na nini, inabidi niende huko, ndio maana nikasema basi nitie kwanza yule. Tukae hapa tu enjoy, alafu mambo mengine yatafuata.
Ah, sawa eh. Niambie kwa hiyo tunafanya.
Hapa ngoja kwanza nijimwage maji kwa sababu toka nishuke kwenye gari sijajimwagia maji. Kwa hiyo nimekuja hapa nilijisana cheza game nini?
Nawe kujimwagia maji sina nini, muda unazidi kwenda. Mimi nikajua tu tunapiga tunasepa.
Hamna, si unajua si watu wenyewe mambo majasho jasho nayo sio mazuri katika mambo yale.
Ah, poa basi kajimwagie chapo tumalizane.
Sawa, haina shida. Haina shida basi. Unajua nilipokuona pale nilipagawa sana.
Ameniambia mimi niko hata sina nini muda na nyinyi tu nimepita nikaona watu wamekaa, kwa hiyo sikuwa makini sana.
Kweli eh?
Basi sawa, ina shida tu pamoja.
Ah, karibu kilimani kwetu. Tupo kina Chautamu.
Ah, ndio hivyo. Hivyo eh? Niambiwa habari zako.
Muongo. Kakwambia huyo wiki nani?
Akaniambia
Ah, yule naye mwingi wa habari.
lakini unajua tena mambo yenyewe. Basi wewe ni maji, unajua gesi za shamba hizi maji mpaka nje.
Mimi nasubiri wewe tu, muda nao mali.
Ayubu. Uko wapi? Sasa sikia. Njoo hapa kwa Seta kwenye huu mti mkubwa, njoo fanya haraka. Wewe nimekwambia fanya haraka, nataka unipeleke Dar es Salaam kwa gharama yoyote, fanya haraka. Aya, haraka haya, mimi nakusubiri wewe. Aya, poa basi. Chapo basi.
Kaka vipi?
Poa vipi?
Wewe mbona hivyo? Kuna nini?
Umeona demu huko?
Nimemwona anaelekea baba kwenda mjini.
Yule mimi kanibia hela zote rafiki yangu.
Kaiba?
Ndio toto kamfuata mwanangu.
Jambo la kumfuata sio kweli. Maana lo pikipiki linaenda mwendo mkubwa sana. Sasa hapa ngoja tuwapige maaskari ili waweze kuwadhibiti njiani.
Fanya hivyo. Fanya hivyo mwanangu.
Na Ayubu, kitu gani tena? Ah. Kama mafuta alikuwa hamna sungeka kabisa ndugu yangu. Mambo gani tunafanyiana? Wewe unajua mimi nimekirukisha kitu gani huko?
Mimi uko sharibu mwenzio hapa wenyewe muda wote kinanuka, unaelewa? Afu mpaka sasa hizi unafanya kitu gani rafiki yangu?
Mbona kidogo?
Poleni, kwenda kidogo. Nye vipi? Niachieni bwana. Fanya hapa huyo.
Sawa. Kwani shida nini? Mbona sielewi? Eh?
Mimi mwenyewe sielewi.
Chautamu. Mbona sikuelewi shida nini? Pili kwanza.
Pande. Hili na huyu mitapita huyu.
Ah.
No. Changamka.
Hapana, mbona bila sababu? Wewe. Bado bwana, tunakuwa na alama za kuoneana.
Nyuka.
Kwani shida nini? Mbona sio ndio makosa wote?
Kamata haraka.
Awasha pikipiki hapo, panda tuondoke.
Pikipiki mbovu bwana, mimi ningekuwa pikipiki ndio ningelikuta.
Endesha hivyo hivyo.
Apanda kule yote taifuata.
Kwani shida nini? Mbona sio kunipa majibu yote? Kwa sababu mbona sikuelewi unachanganya?
Panda kule taifuata.
Mwache leo bwana, niache bwana.
Wacha utamu, mbona unataka kunivuruga nipa matatizo mengine, mimi tuna familia zangu bwana. Ah.
Hiyo tutaifuata.
Kwa kiasi cha pesa ambacho hawa watuhumiwa wameiba, mimi siwezi kukiamua. Kwa naomba wapelekeni kituo cha mbele. Mheshimiwa, ambatana nao wahalifu.
Ah, sawa.
Mjomba tafadhali, naomba nisaidie.
Hapana Chautamu, wewe usikii. Nenda kajifundishe kwanza.
Mjomba hapana, usifanye hivyo.
Ukirudi utapata adabu.
Mjomba. Mjomba tafadhali.
Nenda kajifundishe.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Habari.
Salama kwema.
Niko poa.
Umekuja kuleta talaka yangu?
Hapana shemeji. Sina maana hiyo.
Cool. Kimekuleta nini?
Kwa nini umeshindwa kuwa na mshtuko? Muda mrefu hivi mimi sijafika hapa. Inaonekana mimi moyo sina kuja kuelezea chochote. Kuna mengi sana ambayo nitokea nyuma baada ya kuondoka kwako. Kuna makubwa sana yaliyotokea. Na hata hivi unavyoniona hapa.
Hayo makubwa yako hayo, sikiliza. Hayo makubwa yako yaliyotokea huko nyuma mimi hayanihusu. Kwa sababu maisha yako binafsi, mimi nipo zangu nyumbani. Nishangae nini? Kuja hapo mimi nishangae kwani wewe umekuwa mzimu au sikujui? Na kuuliza, umeniletea talaka yangu?
Hapana, ni story sana. Yaani ni story ndefu sana. Kwa sababu toka ile siku ya tukio kuondoka kwako nyumbani, siku ya pili yake mimi nilipatwa na tatizo. Na hata hivi unavyoniona hapa ndio kwanza natoka jela hatua ya kwanza kufika ni hapa. Kama unavyofahamu kuhusu mimi na Chautamu.
Safari zote anazokwenda yeye mimi lazima nihusike. Kwa hiyo kuna siku nilimpeleka guest, alivyotoka kule kaondoka na mizigo ya watu mimi bila kujua. Hatimaye tulikuja kukamatwa na polisi, nikaonekana mimi miongoni mwa hilo tukio. Kwa hiyo tulichukuliwa moja kwa moja tukafikishwa jela.
Lakini Ayubu, nilikwambia kwa Chautamu sio mtu mzuri. Sasa unaona ulivyokuendea na mtoto wa watu. Pole.
Sawa, nimepoleka, ila sio la kwanza sana kwa sababu kama unavyojua zile mitihani imepita. Mimi naomba tugange yajayo.
Na ile pikipiki ilikuwa wapi?
Pikipiki kwa kweli toka siku ile tulivyoingizwa ndani mpaka leo sijapata maagizo yoyote. Na kwa sababu nilivyotoka tu nikabidhiwa nguo zangu kuvaa, nikaona cha msingi ngoja nifike nije kuangalia familia yangu, afu mengine yatafuata taratibu taratibu.
Haya, poa.
Sawa.
Kwa hiyo
Sina kingine, ndio maana nikaona tu moja kwa moja nifike.
karibu, nimekusamehe.
Nashukuru sana.
Na kwanza subiri kwanza. Sihitaji kazi ya bodaboda sasa hivi.
Na sidhani kama pikipiki itakuwepo tena.
Hivyo eh? Kwa sasa hivi mwendo wa shamba kulima, kula, kulala.
Haina shida.
Poa, nimekusamehe. Ndio nyumbani. Mama shida zamaliza.
Anko, muda mrefu sana umepita, zaidi ya miezi 6.
Mm.
Umekuwa mpweke sana. Simuoni Chautamu anko.
Kweli kabisa, hata mimi roho yangu inaniuma. Nyumba imekuwa peka. Umeona bwana? Yaani japo alikuwepo akili zake anazijua mwenyewe, lakini kuna baadhi ya vitu kwa ananisaidia. Umeona bwana? Yaani sasa hivi kama ningekuwa na uwezo ningeenda kumtoa.
Pole sana mjomba. Najua ni kipindi kigumu unachopitia. Na sio wewe tu, hata mimi, kwa sababu mimi ndio chaguo la moyo wangu.
Na
Nampenda sana. Si Chautamu mjomba?
yeye
Mjomba. Mjomba.
Sala.
Mjomba, nisamehe. Nisamehe mjomba.
Sala. Hata wewe ulivyokamatwa kulipofungwa, mimi roho yangu ilikuwa inaniuma.
Mjomba, ujana tu uliniponza mimi. Nilisahau kila kitu na maadili yote nilolelewa. Naomba nisamehe mjomba wangu, mimi sitarudia tena.
Nishakusamehe. Roho yangu iko mweupe, roho iko nyeupe kabisa Sala.
Asante mjomba. Kambona. Kambona, tafadhali nisamehe. Nisamehe Kambona, najua nimekukosea sana, nimekufanya umejihisi vibaya mbele za watu Kambona. Tafadhali nahitaji msamaha wako.
Chautamu. Nishakusamehe.
Kweli Kambona.
Kweli kabisa nishakusamehe. Usilie.
Kambona kweli.
Usilie, mimi nimekusamehe.
Kweli.
Ukilia utaniliza na mimi pia. Mimi nimeshakusamehe. Nakupenda sana.
Asante Kambona.
Usilie, ukilia utaniliza na mimi.
Asante Kambona.
Nakupenda sana.
Nakupenda